Hiyo wote ni wageni kwenye hili jambo, kwa hiyo hakuna kilichoharibika, na niwakaribishe, niwaambie karibuni sana, karibuni sana, na swala liko vizuri, hakuna kilichoharibika. Mungu ni mwema, kama tulivyoanza toka asubuhi, tumeanza kwa sifa na utukufu wa Mungu, na Mungu anaendelea kutuinua, na mpaka sasa hivi tuko hapa, anaendelea kutuinua. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Kuna mtu ana wasiwasi? Ambaye ana wasiwasi anyoshe mkono nimuone. Basi mpe Mungu sifa na utukufu kama una wasiwasi. Sema asifiwe Mungu. Kwa hiyo asanteni sana. Basi niwakaribishe kwa niaba kama nilivyoambiwa, basi kwa sababu tulishaanza tayari kumwalika Mungu awe pamoja nasi katika tukio hili. Najua kwamba mambo yote yataenda vizuri, msiwe na wasiwasi. Mungu yuko pamoja na sisi na kila kitu kiko bam bam. Sema shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni sana, na tuendelee kusherehekea na kuweza kukamilisha hili vizuri katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Pia tuna wageni wetu pia hapa mbele, viongozi wa kwaya Mtakatifu Clara. Hawa ni watu wazima, hawa ni watu wazima, wanajua kuongea. Basi niwatambulishe na wenyewe wajitambulishe pia.
Baba Paroko na kamati tendaji, masista na wageni wote waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Nimepewa kazi ya kujitambulisha. Mimi naitwa Pius Vincent Mgamba, ni mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Clara kutoka Arusha, Parokia Mtakatifu Francisco KwaNgolelo. Nawapenda wote, nawatakia uzinduzi mwema.
Yero ni aje?
Ni safi tu, iko poa.
Iko poa? Basi kwa majina naitwa Godson Malia Mchaga Masai kuanzia leo. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Clara kutoka pale Arusha. Basi kikubwa tunaendeleza shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia na kwenu kwa kutukirimu na bado mnaendelea kutukirimu. Yaani tunakosa maneno ya kusema, tunahisi mishaweka deni kubwa sana kwetu. Basi nisiwe kwamba najielezea, nimeambiwa nijitambulishe. Tumsifu Yesu Kristo.
Cheza, tushuke meza, tushuke hapa. Mambo mazuri kabisa, tushuke sasa. Studio tafadhali, kabidhi watu watatu, baba paroko, sister na mheshimiwa mgeni rasmi. Wapeni, achia nafasi, wanapokea. Makofi na vigelegele. Karibu sana baba, ubariki. Asante Sirio. Tutacheza mpaka asubuhi, lakini hatutakesha. Tutacheza, tutulie. Basi tunakushukuru sana baba paroko, umefanya kazi kubwa sana, na mimi najua huu mzigo hautoshi. Naomba nimkabidhi maiki mheshimiwa mgeni rasmi ili sasa akukaribishe useme neno na hasa kuweza kuweka mchango wako. Karibu sana.
Sherehe safi kweli, kama alivyotangulia kusema. Karibu sana baba paroko. Hiki kilichopo hapa mbele yetu ni matunda ya kwaya yetu nzuri, ya kwaya yetu safi ya Mtakatifu Padre Pio. Wamejitahidi tangia katika historia, wamesema hapa tangia 2023 wakiwa wanakiandaa hiki chombo na tayari kiko mbele yako. Umeshakibariki, naomba utamke neno.
Milele amina.
Sasa mnaniletea matatizo na mimi matatizo. Sasa niseme hivi, sisi tangu asubuhi kwamba tumeanza kufurahia sherehe hii ya ufunguzi au uzinduzi wa hii album ambayo imekuwa ni jambo jema kwa parokia yetu ya Mwenge. Tunasema asante kwa Mungu. Lakini mimi tangu asubuhi nimewiwa vigumu sana na nikashindwa, nikaishiwa na maneno kwa ajili ya wageni ambao walikuwa wamekuja. Sawa. Mimi niseme hivi bila kumumunya maneno na bila kusema chochote, hawa wanakuwa Mtakatifu Padre Pio ni watoto wangu, ni wa kwangu. Lakini wageni hao waliokuja kwa Mtakatifu Clara ya parokia Ngulelo ya Mtakatifu Joseph Francisco Asisi kule, kwamba walichokifanya kwetu kwamba ilikuwa ni mambo makubwa sana. Mimi niseme kwa hapa, mimi kama naweza kununua hii kama kwa niaba ya parokia nanunua hii, lakini mimi binafsi kwa sababu nawiwa vigumu sana, najisikia vibaya sana kwa sababu hawa watu ni wazuri sana. Lakini hii hapa niwaambie, nachukua hii hapa Hii ni special kwa ajili yetu sisi.
Special.
Niseme nani hapo Jumanne kwamba tutainunua, tutawapatia hawa na kwaya 100,000, lakini kwa sasa hivi tuwapatie 100,000 keshi. Hao watu wananiwe vigumu, tuwapatie 100,000 na
Zungwa zinakuwa 10,000. Makofi, makofi. Asante. Asante sana.
Bado mimi nawiwa vigumu, ndio hii hapa tunaibariki 100,000 hii hapa kwa ajili ya kwaya hii, lakini hao wa kwetu wanangu, Jumanne mchukue hiyo 100,000 nyingine ambayo ni kwa ajili yangu. Ni sawa.
Makofi ya nguvu tafadhali. Asante sana.
Nakushukuru sana Baba Paroko, asante sana. Jamani, hapa mbele nimesimama na sister. Amependeza hajapendeza? Nataka nisikie hata neno la kuwasalimu au amtaji. Sister, kwa unyenyekevu kabisa naomba uwasalimu wanakwaya hao.
Asante sana. Karibu sister. Tusalimu.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema. Asante.
Sasa si mnajua masista hawanunui hizi vitu, si ndio? Si mnajua maisha ya masista, lakini tunawaombea. Masista ni wa maombi, na sasa maombi yetu ni hapa. That is, we are going to get 4 times of what we have lost. Can you hear the English?
Ya
Utapata mara nne ya what you are expecting, si ndio?
kile ulichotoa, kile ulichotoa.
Kwa hivyo tuombe Mungu afanye kazi yake. And secondly is to thank our choir, our guest choir from Arusha. This is beautiful. And sasa
Nzuri. Anawaambia wakwaya kutoka Arusha.
mimi kwa binafsi nitafika hiyo kwaya, nitaenda.
Sawa.
Na kwa nini naenda? Naenda kwa furaha zangu. Mimi ni mtu wa furaha na karama yangu moja ni furaha. Kwa hivyo nitaenda hapo kwa sababu niko na sherehe. Mkishaondoka nitakuwa na sherehe yangu, nisherekee huko tu. Na pia niwapongeze wanakwaya wa wetu kwa sababu hawa ni wetu, na niwaambie kwamba mmefanya jambo zuri na linashtua, linabariki, linafanya mambo mengi. Msife moyo, hata mkiwa na hizo changamoto zenye zimetajwa kule nyingi sana, don't worry, God is taking care and is taking control. So thank you for our guests and everybody.
Asante kwa wageni wetu na kila mtu.
Asanteni sana. Na naitwa si Mnanijua nyie wote. Sister Marieta Mutio Kioko from Kenya, Machakos, Kambani huko, karibu na Wamasai kule.
Yeah.
Na hakuna shida Kenya pale, tuko sawa.
Hakuna shida. Asante sana.
Tuombeni.
Asante, makofi.
Tumsifu Yesu Kristo. Yaani niseme tunashukuru sana, tunashukuru Baba Paroko, tunakushukuru sana. Tunashukuru kamati tendaji, tunamshukuru Baba mgeni rasmi na wanakwaya wenyeji Mtakatifu Pio, tunawashukuru sana kwa ukarimu wenu mliotukarimia. Naishiwa maneno ya kusema, lakini najua nimesikia hata kwenye risala, kumbe matatizo ya kwaya yanafanana. Tunajaribu kuzunguka sehemu nyingi, lakini kila unaosikia kwenye risala ni kama ni yale yale. Lakini tumshukuru Mungu kwamba tutafika. Tukimwimbia Mungu katika roho na kweli, na ukijitambua ni mwanakwaya, unakuja kuimba kwa roho na kweli, lazima utahudhuria mazoezi, utasumbua. Hilo ni moja. Lakini la pili kabisa, naomba mimi nitabaki huku.
Makofi na vigelegele.
Sasa kama mnataka nibaki, ni nyinyi. Nibaki au niende? Maana nimeambiwa kama nibaki, kama mnataka niende, mnikomboe, mniweze kuninasua hapa.
Wewe baki baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mninasue hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Aha, baba paroko anasema umeoa baba.
Nimeoa baba.
Aha, sasa umepata jibu. Baadaye utamuuliza swali lingine.
Naweza kubaki tu kwa mtumishi wa kwaya, kazi yangu si kwaya.
Sawa. Kumbe tumepata mwalimu hapa. Makofi na vigelegele kwa mwalimu.
Namuomba mhazini wangu hapa Chato.
Yeah. Mtunza fedha Mwigulu Chemba. Asante studio.
Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyosema, kwaya zina changamoto nyingi, na hasa sisi tulikuwa na mizunguko mingi kidogo ya hapa na pale na mambo kama haya, lakini tukasema hatuwezi kwenda mikono mitupu, tutawasapoti wenzetu kwa 300,000.
Makofi na vigelegele tafadhali. 300,000. Asante studio.
Yesu Kristo.
Milele.
Ndio, Mungu ni mwema. Sister alisema ataibariki iende mara 4 au mara 5, na baraka zake tumeanza kuziona. Inaongezewa 100,000 hapa.
Imekuwa 400,000.
Sifu Yesu Kristo. Unampa paroko aliyewapa au inakuwaje?
Nini hiyo? Sijakuelewa.
Hii hela unawapa paroko aliyewapa.
Tunawapa waliozindua. Paroko ameshatupa zawadi, hatuwezi kumrudishia.
Shilingi 400,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Haya, pamoja na hayo nimeshika.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo. Labda hatujaelewana. Paroko ametuzawadia 100,000, si ndio eh? Na sisi wanakwaya tunamshukuru sana, tunamshukuru sana paroko, si ndio? Hiyo ni ya paroko ametupa sisi kama wanakwaya, lakini sisi tunawashika mkono wanakwaya wenzetu wa 300,000.
Ndio.
Tumeongezewa 100,000 dada yetu
Na dada yetu ameongeza 100,000. Imekuwa 400,000.
kuwa laki.
Kando na shilingi 100,000 ya baba paroko, hiyo haitoki.
Haya,
Iko pale pale.
Kwa hiyo naomba mniunge, mninasue hapa kwa chochote mtu alicho nacho.
Sasa pamoja na hivyo haifiki milioni, inafika milioni hapa.
Naomba
Twende mwenye 5,000, 10,000, 20, 30 hapa.
alafu mwisho
Milioni inafika. Twende.
Kristo.
DJ hapa. Asante studio. Asante. Shilingi 300,000 imeshaletwa.
Yesu Kristo. Huyu ni mama wangu wa jumuiya, mimi ni mwenyekiti wake wa jumuiya, na kwamba ni mwenyekiti wa kwaya, lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Brigita. Ananiongezea 100,000.
Asante sana. Mwasibu, popote ulipofika hapa niweze kukabidhiwa na uweze kuandika. Asante studio. Naomba basi mkabidhi kiasi hicho, alafu basi mambo mengine yaendelee. Wageni waalikwa kokote mlipo, basi tunakuja huko katika meza zenu ili tuweze kumaliza zoezi hili. 510,300. Asante sana. Asante, naomba turudi. Wakati huo.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana wanakwaya Mtakatifu Clara. Mungu awabariki sana kwa neema na baraka mlizotuletea hapa, mtarudishiwa maradufu.